Pita, Pita achana yeye, Pita.
Sinakwambia kunua ndazimu wanakaa. These are mad people including you.
We,
Including you.
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Acha tuone nani ako na nguvu. Nani ako na nguvu?
Pita achana yeye, Pita.
Kwani wewe ni nani?
Pita achana yeye.
Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Be praised in every
Wewe ni Mkikuyu, yeye ni Mluya na ako na Mluya wa kwao.
Mazingira watoto
Na ninaona pia kuna msichana mwingine Mkisii.
Mungu nisaidie, nisaidie
Asante Bwana, ninakuinua na hapana, hujalaaniwa. Wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Si Mungu amekutendea?
Bariki hata Njeri Bwana, tumeenda Na kuomba ukaweza kumuona.
Si Mungu amekutendea? Si unaona Mungu amerejesha familia yako?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mungu ametenda na Mungu anarejesha familia yako katika jina la Yesu. Baba, nakemea nguvu zote ambazo za kuja na kuharibu ndoa katika jina la Yesu. Tunaomba urejeshe mume wake na urejeshe mtoto wake katika jina la Yesu. Tenda Mungu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu kama wewe Bwana. Twiga mũirĩtu moko-inĩ maku Jehova Ngai, tukihoera kĩhiko gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũthuri ũcio wake arĩ nĩ twamwĩtia na twamwagithia thayũ, nĩacoke thĩinĩ wa bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mwana wake nĩ twamwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, cokia mwana wa mũtumia ũyũ Ngai. Ndahoera ngoro ĩno thayũ na hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, yes, Jesus.
Thank you, Jesus. Amani.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba, tunakutumainia, tunakutegemea Bwana.
Mungu saidie mtoto wangu apate nguvu.
Wewe ni Mungu wetu, mwamba wetu, ngao yetu, Baba wetu wa mbinguni.
Wairimu, Wairimu unaombewa.
Damu yako ndio tunategemea Bwana katika maisha ya huyu dada Jehova. Tunakutegemea katika familia yake Bwana, tunakutegemea katika kila kazi yake Bwana.
Jikaze. Kazi mtoto wangu.
Pokea sifa na utukufu Jehova. Oh, thank you Jesus.
Amen. Thank you Jesus.
Tunakuinua na tunakuabudu. Mambo haya yote yanakuja kuisha. Mungu anasema ametenda. Simama dada,
Simama, simama Wairimu.
jitie nguvu ama upige magoti.
Ni wewe.
Piga magoti hapo tuombe.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana,
Ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe tumaini letu, ni wewe.
Irimo, na mali yako kulienda aje?
Ni wewe
Naona una kesi kotini. Halo, naona una kesi kotini.
Wairimu ongea, at least mtumishi akuombee. Ongea Wairimu wangu.
Ulienda ukamstaki? Eh? Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Simama, Mungu anasema ako na uwezo, unarejeshewa mtoto na mali yako yote inarudi na mume wako pia anarudi katika jina la Yesu.
Wairimu, jikaze mtoto wangu, jikaze.
Simama ujitie nguvu. Kesi ni ya nini iko kotini?
Wairimu, nyamaza tu.
Eh?
Hmm?
Mimo, kesi ni ya nini iko kotini? Unasumbuania mtoto. Na kuna bibi mzungu. Hmm? Mnaonananga na yeye? Na mawasiliano? Oh my God, Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Kumbuka huyu
Wairimu wewe umie. Wairimu. Nyamaza mtoto wangu, nyamaza mama. Nyamaza. Nyamaza mtoto wangu. Nyamaza, jikaze tu Wairimu. Mambo ya Mungu huyajui. Hmm?
Kuna Mungu.
Kuna Mungu mbinguni Wairimu.
Na kuna uregesho.
Wairimu, hebu nyamaza tuongee. Simama. Mimo,
Kama Wairimu.
kuna kijana naona anakusumbua. Anataka mapenzi pia. Nataka kuelewa tena. Wairimu, simama. Naona kuna kijana Mluya anakutaka sana.
Hebu simama.
Hebu simama uniambie anaitwa nani?
Simama, simama. Wairimu,
Acha kulia, jitie nguvu, jitie nguvu Wairimu.
mtumishi hawezi kukuombea kama umekaa chini hivyo. Piga magoti.
Huyu Mluya ni wa wapi? Naona kuna Mluya ako mbele yako. Wairimu, hebu ongea mama.
Hmm?
Huyu Mluya ni wa wapi? Amekupeleka kwao? Umemleta kwenyu? Na mnapendana?
Tunaanza kujuana.
Huyu anakudanganya mami. Uachane na mawasiliano yake, sawa? Mungu anasema anarejesha ndoa yako ya kwanza. Sawa?
Amen, amen.
Amen.
Mungu anarejesha ndoa yako ya kwanza. Kwa hivyo huyo Mluya uachane na mambo zake.
Wairimu nyamaza.
Mami, niliteswa kwa hiyo ndoa
Hapana, Mungu ndiye anairudisha.
Usijali na mateso, Mungu anakupea mwanzo mpya.
Mungu ndiye anairudisha.
Wachana na mateso, mateso yameisha sasa katika jina la Yesu. Si ndio? Ama hutaki kurudiana na mume wako?
Mimi alinitesa sana.
Yes, Jesus. Ati alikutesa sana? Saizi hata kutesa, Mungu anasema amempea mwanzo mpya.
Kuja tu akabadilika, hata kuwa naeleweka, mimi ananipiga, alifanya hata mimba yangu ya pili itoke.
Pole kwa hayo yote, lakini sasa amekuwa yule wa kwanza. Unaona mkionana wakati wa kwanza? Sasa amebadilika, amekuwa huyo wa kwanza. Ungetamani kuongea na yeye? Wairimu, Mungu anarudisha mawasiliano yako na yake. Hutaki kuona mtoto wako
Nataka mtoto wangu.
na mume? Mtoto hawezi ishi bila babake na huwezi ishi bila bwanako, kwa sababu unapenda huyo Mluya lakini anakudanganya. Unaamini hivyo? Hmm? Ile siku mlikutana na huyo Mluya, amka uniongeleshe Mimo. Unakumbuka siku ya mwisho yenye mlipatana na Mluya wako? Alikuambia aje juu alikuambia nakubaia gari.
Alikuwa ninunulia gari, alafu sasa ndo nipeleke kwao.
Anakubaianga manguo? Anakupeanga pesa ya matumizi? Wewe unamwamini?
Yeah.
Anakudanganya. Hakuna gari atakununulia Wairimu. Tena tabia na mienendo za huyo kijana sio mzuri. Atakuelekeza kwa njia mbaya. Si ndio?
Ananipatia kila kitu sahi.
Sasa unafurahia kupewa kila kitu? Mi nataka Mungu atende, na amesema ashatenda. Mume wako anarudi Wairimu na mtoto wako.
Amen.
Amen.
Wameachana na yule bibi mzungu.
Amen.
Na saa hizi wako na mtoto wako.
Mm.
Hata mahali yako hana amani, anakutafuta kila mahali.
Thank you, Jesus.
Na ulimblock, uende muunblock. Anataka mawasiliano. Si ndio? Kila kitu yako inarejea. Na tunashukuru Mungu kwa hayo. Si ndio?
Mm.
Unaona mamako venye amekuwa akilia? Wairimu, unataka mama aendelee na stress? Si unaona wakati mlikuwa na mume wa kwanza venye mama alikuwa anaishi vizuri, alikuwa na amani, hamkuwa mnasumbuana. Sasa ukiishi hapa, si mama atazidi kuwa mgonjwa? Wairimu, si ndio hivyo? Mimi nataka ukuwe na amani na Mungu pia ape mama amani.
Amen.
Juu wakati mama anaona uko kwa ndoa yako, uko na mtoto wako, pia anakuwa na amani, si ndio? Si ndio Wairimu? Usijali kwa yenye yote umekuwa ukipitia. Sasa Mungu ameifikisha mwisho.
Amen.
Amekupea mwanzo mpya.
Mm.
Uchukue simu yako, nataka kwanza unblock huyo mzee saa hizi ndio ujue Mungu ametenda. Utamunblock?
Hii simu yake ni ile.
Atoa pale akaweka hapa.
Oh, alileta. Mm.
Mimo, hebu unblock. Juu anakutafuta sana. Na akikupigia usimuongeleshe vibaya. Yale yote alikuwa amekutendea uyasahau yote, si ndio? Si ndio Mimo? Mtoto wako pia anatamani sana kukuona. Hata ana shida akiuliza dadi kuhusu shosho. Juu alikuwa amezoea kuona shosho na siku hizi hamuonangi. Si ndio? Tunashukuru Mungu kwa sababu amekutendea.
Amen.
Mama, unaona imani ni kitu ya maana.
Mm. Amen.
Imani ni kitu ambayo inafanyanga kazi.
Amen. Amen.
Mume wa huyu anamtafuta.
Mm.
Ni venye alimblock. Sasa anashindwa venye atakavyompata. Wameachana na yule bibi mzungu.
Mm.
Hata mtoto anatamani sana kuona mamake, kuona shosho yake.
Amen.
Si
Amen.
Amen.
unaona Mungu anatenda?
Amen.
Mtoto anarudi.
Mm.
Unaona kesho Mungu atakuwa amerejesha huyo mtoto mume wako.
Mm.
Naona wakikuja.
Amen.
Yes, Jesus. Asante Bwana.
Na huyo mume wako hata ana regret sana kukuacha Wairimu. Amepatwa na mambo mengi sana mabaya. Ana regret sana kukuacha. Hebu niangalie, acha kuinama sana. Angalia nabii wa Mungu. Wakati Roho Mtakatifu ananena ni vizuri kumsikiza na kumheshimu, si ndio? Kilio chako kimefika mwisho.
Amen.
Sema amen. Na ukuwe na imani kabisa. Umeunblock mzee? Sasa ugojee mambo mazuri na akikupigia usimtusi. Si ndio? Alafu nataka akikuja muda mumalize hiyo kesi iko kotini. Si ndio? Kwa sababu kila kitu iko sawa na Mungu anasema amembadilisha. Sasa mtaishi vizuri kwa amani. Na kutoka hapo Wairimu uendange church. Ndio uaminie Mungu familia yako. Si ndio? Ukuwe muombaji, upende Mungu, uendange kanisani, unasikia neno la Mungu. Kwa sababu Mungu amekutendea.
Umesikia? Na mimi nakwambianga unaona ni kama nakudanganya. Umesikia?
Usikizangi mama akikwambia mambo na kanisa?
Mambo yote. Nikimwambia tuende kanisa sijui ananiambia tusiende leo, tuende hiyo Sunday nyingine.
Wairimu lazima ukae karibu na Mungu. Unaona hata hiyo time huku unaenda church, labda ndio haya yote ifanya ika happen. Ndoa yako ikaisha, mtoto wako akaenda, si unaona hiyo ni kitu mbaya? Sasa venye Mungu ametenda, juu unajua Mungu ametenda, na kuanzia kesho utaona. Nataka uingie katika nyumba ya Bwana na uokoke Wairimu. Ungependa kuokoka? Saizi unajihisi aje mpaka mahali tumefika? Nasikia umebadilika. Roho imepata nguvu. Na moyo wako uko aje? Na ninataka uniambie unapenda mume wako. Unampenda? Hata yeye anakupenda. Na ndio imefanya Mungu akamleta. Si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ningependa tu tujipeleke mbele ya Mungu.
Amen.
Tuweke huyu dada katika maombi kwa dakika tu mbili.
Haya, thank you Jesus. You are holy, you are holy, you are holy.
Father, we worship you and we glorify your name.
Wewe ni mtakatifu wa takatifu, tunakuinua, tunakupenda sana.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu Baba.
Ni kwa sababu Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili, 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 unastahili Jehova.
Asante kwa sababu umetenda Jehova. Neno lako ni la ukweli Mungu, na wewe hunena jambo ambalo
Baba ni
Pokea
unatimiza Bwana.
asante, asante Mungu
sifa, pokea shukrani, ni
Ninakushukuru kwa huyu dada
wangu.
kwa sababu
Baba wetu
Wewe ni
wewe ni
wa
Mungu na hakuna Mungu
Mungu.
mbinguni, kwa sababu
mwingine
Asante kwa sababu ya
umemuonekania Jehova.
kama wewe.
kurejesha hii
Asante
Nakuja mbele zako
jamii, irejeshe
umerejesha hii
kutubu
Jehova.
familia pamoja Bwana.
dhambi zangu na
Ninaomba amani
Asante kwa sababu ya
kuomba Bwana ukaweza
katikati yao Bwana.
uponyaji wa hii jamii,
kuonekania watoto wangu Bwana.
Asante kwa kurejesha ule
tunakuinua,
Naleta Wairimu mikononi
mtoto Baba katika maisha ya Wairimu
tunakuheshimu,
mwako Yawe, na kuomba
Jehova Mungu.
tunakubariki, ni kwa sababu Bwana
Bwana ukaweza
Ninakuinua na
umetenda.
kumuonekania.
ninakuabudu Baba, kwa sababu
Jehova,
Baba, na kuomba nguvu
wewe ni Mungu na
umetenda,
itokanayo na
hakuna Mungu kama
twatembelea kwa
kwako Bwana, nguvu
wewe Bwana.
njia kuu.
itokanayo na kwako Mungu wangu, ponya watoto wangu Bwana,
Asante kwa sababu Bwana, wakati utaleta
We worship you and
mahali ambapo shetani
amani katika nyumba Bwana,
glorify your name.
ameingilia Yawe, na
Asante kwa
hata nasi
kuomba ukaweza kutuonekania
kunikemea kama chuma
tutashangilia na
Bwana.
chako Bwana.
tutafurahia.
Tuondolee hayo
Jehova, tukuka,
Wairimu,
mapepo ndani ya nyumba yangu, kwa kuwa
ni kwa sababu wewe unaweza.
huyo Mluya
unastahili.
Tukuka Jehova,
Sifa ni shangwe, sifa
uachane na yeye,
tukuka Mungu wa
ni zako
na
Israeli,
zote Bwana.
ninataka ukate mawasiliano
tukuka
Unastahili,
yake.
Jehova, tukuka Mungu wa
unastahili Bwana,
Asikudanganye, kuna gari anakununulia
Israeli, tukuka
unastahili Bwana,
Wairimu.
Bwana,
unastahili Mungu wangu.
Kwanza huyu Mluya ako na
tukuka, ni kwa sababu
Oh
wasichana wengine
wewe ni
yes, Jesus, you are
wawili.
muweza wa yote.
worthy to be praised in every
Wewe ni
Wewe ni Mkikuyu, yeye ni Mluya, na ako na Mluya wa kwao.
situation. Asante Baba. Baba, zingira watoto wangu na damu yako takatifu.
Na ninaona pia kuna msichana mwingine Mkisii.
Mungu nisaidie,
Oh yes, Father.
Mimi
nisaidie Yawe.
Asante Bwana, ninakuinua na
nimelaaniwa haki.
You, Jesus.
hapana, hujalaaniwa. Wewe umebarikiwa katika jina la Yesu.
Baba, bariki watoto wangu, bariki hata Njeri Bwana, tukienda kumtafuta Bwana na kuomba ukaweza kumuonekania.
Si Mungu amekutendea? Eh? Si Mungu amekutendea? Si unaona Mungu amerejesha familia yako?
Oh yes, Jesus.
Na Bwana unasema umelaaniwa. Wewe umebarikiwa katika jina la Yesu.
umebarikiwa wewe.
Si ndio? Sema amen. Na ninakuomba kabisa uachane na huyo kijana. Huyu Mluya hata kuoa, hata hakuna mahali anakupeleka. Kwanza anakupenda juu anaona hauna mtoto. Ukileta huyo mtoto wako ndio mtakosana kabisa. Si ndio? Nataka ukuwe na amani. Juu mume wako amerudi na familia yako itakuwa na amani. Na ninataka Wairimu saizi ukate mawasiliano yako na huyo Mluya. Tafadhali. Kata mawasiliano. Si ndio? Ukate communication zake zote. Unaona venye tunaongea nawe hapa? Jesus. Ako na Mluya na wako na yeye kwa nyumba. Hata ukitoka hapa nikupea tu ruhusa uende utawapata wakiwa wawili. Nataka utoe roho yako kwa huyo kijana.
Hapana.
Eh? Nataka utoe roho yako kwa huyo kijana.
Ai, sasa niko na mimba mwezi mmoja.
Usijali Wairimu.
Wairimu.
Hebu simama.
Sasa hiyo ni mambo gani Wairimu unasema?
Hebu simama Wairimu.
Eh?
Mtoto ni baraka.
Wairimu, hiyo ni mambo gani unasema?
Wairimu, makosa ilikuwa ya mume wako wa kwanza.
Hatuko na nini?
Kwa hivyo kuwa na mimba ataielewa. Tunaomba Mungu.
Sasa Sasa nitanyang'anya mtoto wangu kabisa.
Wairimu, hatuko na mimba.
Hapana, Mungu ametenda.
Wairimu, hatuko na mimba ingine.
Wairimu, Mungu akinena amenena na ametenda.
Sasa hii ni mambo gani yake? Sasa hii ni mambo gani?
Mungu ametenda.
Eh?
Hebu usijali na mimba Wairimu.
Wairimu, unaweza kuwa uko na mimba ingine?
Mtoto ni baraka. Mungu amekubariki na mtoto. Sasa uko na watoto wawili, si ndio? Na Mungu akubariki na kijana, si uko na msichana?
Ah. Sasa hii ni mambo gani yake Mungu wangu?
Jesus, Baba, katika jina la Yesu.
Kabidhi udada mikononi mwako Jehova.
Pastor.
Kabidhi maisha yake mikononi mwako Bwana.
Ndio mtoto wangu.
Mtangulie Jehova katika jina la Yesu. Mtie nguvu Baba katika jina la Yesu.
Wairimu imefika hapo.
Muonekanie Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mungu unasema watoto ni baraka Jehova.
Wairimu.
Najua umempea mtoto kwa sababu unampenda Bwana.
Wairimu umenimaliza. Ngai mwathani.
Ingilia katika maisha ya huyu dada Jehova.
Mbona Ngai Ngai Ngai.
Jidhihirishe katika maisha yake katika jina la Yesu.
Wairimu umenimaliza mimi.
Jesus.
Mwalimu umenimaliza Mungu wangu.
Oh yes, Father.
Hey.
Wairimu. Wairimu. Naona kijana anajiita Kevo. Kevo ni nani tena? Wachana na huyu Mluya.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.